Au kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, tusome tu mstari wa kwanza. Mathayo 1:1 mpaka 5. Karibu Maria utusomee. Maria yupo. Karibu Salma. Karibu Salma utusomee. Salma tusomee Mathayo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Amen. Twende Luka 3 20 kuanzia mstari wa 23, nitakwambia uishie wapi. Luka Mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa 23. Luka Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia ukiangalia hii Mathayo pamoja na Luka vinafanana, lakini ukisoma Luka ile tumeanza mstari wa 23 tumeenda mpaka 37, anasema naye Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wa kama miaka 30. Alikuwa anadhaniwa kuwa ni mtoto wa Yusufu. Sasa angalia kipengele chetu kinasema kazi au umuhimu wa baba wa kiroho. Ana kazi ya kumuunganisha mtu na Mungu. Yule huyu baba au huyu mama wa kiroho anamuunganisha mtu na Mungu.
Sasa angalia, wakati Yesu Kristo anaanza kufundisha, Biblia inasema alikuwa anadhaniwa kuwa ni mtoto wa Yusufu, na Yusufu alikuwa anadhaniwa kuwa ni mtoto wa Eli, na Eli alikuwa anadhaniwa kuwa ni mtoto wa Mathati, na Mathati ule mnyororo unashuka mpaka unaenda kwa Adamu mpaka kwa Mungu. Kwa hiyo unaona ile connection, muunganiko kutoka kwa Yesu unarudi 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 mpaka unaenda kuunganika na Mungu. Kwa hiyo Mungu akamleta Adamu, Adamu akamleta Seti, Seti akamleta Enosh, Enosh akamleta Kenani, Kenani akamleta Mahalaleli, Mahalaleli akamleta Yaredi, Yaredi akaja Enoko, Enoko akaja Metusela, mpaka Yesu Kristo anakuja kutokea. Kwa tunapoanza kuzungumza nafasi ya baba wa kiroho, nafasi ya baba wa kiroho, umuhimu wake au wajibu wake. Huyu baba wa kiroho analeta muunganiko, analeta muunganiko kati ya mtu pamoja na Mungu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tunaweza tukasema baba au mama wa kiroho ni mtu ambaye anatengeneza spiritual connection. Spiritual connection. Anamchukua mtu, anasimama, huyu baba huyu anasimama kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo kabla huyu mtu hajafika kwa Mungu, huyu mtu anapita kwa baba yake wa kiroho. Na hii ndio hasa inakuja kutengeneza kitu kinaitwa spiritual genealogy. Spiritual genealogy. Tutakapokuwa tunatoka leo, tukiondoka leo hapa duniani, tukaenda mbinguni. Kule mbinguni hatutaenda kusimama na baba zetu waliotuzaa kimwili. Pale mbinguni hatutasimama na baba wa kimwili, hatutasimama na mama wa kimwili. Yule baba wa kimwili na mama wa kimwili tunasimama naye hapa duniani kwa sababu ametuzaa hapa duniani kwa jinsi ya mwili. Lakini baba wa kiroho, mama wa kiroho ndiye ambaye tunaenda kusimama naye. Mtu akiondoka hapa duniani akaenda mbinguni, ukoo wake kule mbinguni tutakuwa na familia, tutakuwa na koo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tutakuwa na familia, tutakuwa na koo, na koo zetu na familia zetu tutakuwa tunasimama kwenye genealogy ya kimungu. Genealogy ya kimungu kwa maana ya kwamba kutoka kwa Mungu kuja kwa yule baba yako aliyekuzaa, yule baba yako aliyekuzaa kwa jinsi ya kiroho sasa, na yeye anaye baba yake wa kiroho, na yule baba wa kiroho anaye baba wa kiroho, mpaka tunafika tunakuja kwa mtu wa mwisho kabisa hapa. Kwa hiyo kule mbinguni tutakuwa tunatambulika hivyo. Kwa kabla hatujaenda kutambulikana hivyo huko mbinguni, hapa duniani huyu baba au mama wa kiroho ana kazi ya kumuunganisha mtu na Mungu. Kwa hiyo ile connector, ile spiritual connection inatengenezeka pindi mtu anapompata baba wa kiroho. Mtu anapokosa baba wa kiroho, maanake anakosa spiritual connection, anakosa muunganiko wa kiroho. Na kama anakosa muunganiko wa kiroho, maanake katika ile genealogy ya kimungu ambayo tunaisubiri kuiendea siku moja ya mwisho, maanake huyu mtu atajikuta anasimama peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha rahisi sasa, tunapokuta mtu hana baba wa kiroho, mtu hana mama wa kiroho, maanake huyu mtu amekosa muunganiko na mbingu. Pale katikati, maanake anasimama yeye kati ya yeye na Mungu. Anaposimama yeye na Mungu, maanake anakosa kuhani, kwa sababu tukizungumza spiritual connection tunazungumza kuhani, mpatanishi, mtu ambaye anasimama kati ya huyu mtu na Mungu. Kwa mtu akikosa baba wa kiroho, maanake anakosa mtu anaitwa kuhani. Na kama anakosa kuhani, anakosa muunganishi. Na kama anakosa muunganishi, maanake huyu mtu kwanza, huku mbele tunakoenda, anakosa anawajibika kwa nani? Kwa sababu huku mbele tutakuwa tunasema pia wajibu wa mtoto kwa baba. Anakosa anawajibika kwa nani? Anapeleka zaka zake kwa nani? Ni nani anaomba kwa ajili yake?
Wakati tunazungumza muunganiko, ndio maana Yesu Kristo alipoanza kuhubiri, angalia Luka anapotoa ya kwamba alidhaniwa kuwa ni mtoto wa Yusufu. Yusufu naye alikuwa anadhaniwa kuwa ni wa Eli. Eli naye alikuwa anadhaniwa kuwa ni wa Matathia, na kuendelea na kuendelea mpaka kwa Mungu. Kwa hiyo angalia, tukizungumza who is a spiritual father, tunazungumza who is a connector between a son and God. Nani anaunganisha kati ya mtoto na Mungu? Kwa akikosekana huyo baba, maana yake amekosekana muunganishi, mtu ambaye atakuwa anasimama anamuunganisha mtu na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Namba moja. Namba mbili, huyu baba wa kiroho ana wajibu wa kumtia mtoto mafuta. Baba wa kiroho ana wajibu au umuhimu wake, anamtia mtoto mafuta. Kumbukumbu la Torati 34:9. Kumbukumbu la Torati 34:9. Aliyefika tusomee. Kumbukumbu. Mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima. Kwa sababu gani? Kwa sababu Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake, na wana wa Israeli wote wakamsikiliza. Angalia sosi ya Yoshua kujaa roho ya hekima ni kwa sababu baba yake alikuwa anaitwa Musa. Musa akawa ameweka mikono juu ya Yoshua. Kwa Musa alipoweka mikono juu ya Yoshua, Yoshua akapokea roho ya hekima. Kwa angalia, kumbe tunaposema baba au mama wa kiroho ana wajibu wa kumtia mafuta mtoto. Na sio kazi ya Mungu kuja kumtia mtoto mafuta. Angalia, hatusemi ya kwamba Yoshua alikuwa amejaa roho ya hekima kwa sababu Mungu alikuwa amemteua. Hatusemi hivyo. Na wala Biblia haitufundishi hivyo. Biblia inatufundisha kwamba Yoshua alikuwa amejaa roho ya hekima kwa sababu Musa alikuwa ametia mikono yake juu ya Yoshua. Kwa Musa alipoweka mikono juu ya Yoshua, Yoshua akapata roho ya hekima, Yoshua akapata maarifa, Yoshua akapata kibali. Maanake Musa alipokuwa anaweka mikono, alikuwa anaachilia mafuta ya hekima, alikuwa anaachilia mafuta ya kibali, alikuwa anaachilia mafuta ya maarifa, alikuwa anaachilia mafuta ya kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile namna ambayo tunaweza tusipojifunza vizuri, tunaweza tukahisi ya kwamba mimi mafuta ninayakuta kwa Mungu, mafuta yangu ninayapata kwa Mungu. Kwa mtu anaenda kumtafuta Mungu. Wakati mtu anamtafuta Mungu ili apate mafuta, kuna mtu anaitwa Joshua anamtafuta Musa ili apate mafuta. Angalia, tukizungumza kutia mafuta, kuwezesha, kwa sababu kutia mafuta kulikuwa ni kutenga. Katika Agano la Kale alikuwa anatiwa mafuta, anathibitishwa katika ofisi. Kwa hiyo ni nani ambaye anaweza akamthibitisha mtu katika ofisi? Ni baba wa kiroho. Kwa upindi ninapoitwa katika huduma, ni nani ananithibitisha katika wito wangu? Nani ananitia mafuta katika ule wito ambao nimeitiwa? Baba yangu wa kiroho, mama yangu wa kiroho ndiye anayenitia hayo mafuta. Kwa baada ya Musa kuwekeza mikono yake juu ya Yoshua, tayari tunaijua habari ya Musa na Yoshua. Musa ameongoza wana wa Israeli na Mungu anasema sasa hivi wewe unaishia hapa, na kama unaishia hapa, shuka chini, nenda kamkabidhi kazi Yoshua. Wala Biblia haisemi ya kwamba baada ya Musa kuwa anaishia pale njiani, Mungu akaja akamtia mafuta Yoshua. Mungu alikuwa amemtia mafuta Musa, lakini Musa anakuja kumtia mafuta Yoshua. Kwa angalia, tunasema nafasi ya baba wa kiroho. Baba wa kiroho anayo nafasi, ana uwezo wa kumtia mafuta mwanaye, ana uwezo wa kuwekeza mikono juu yake, yule mtoto akapokea hekima, yule mtoto akapokea maarifa, yule mtoto akapokea ufanisi, yule mtoto akafanya vizuri, kwa sababu baba yake wa kiroho amewekeza mafuta juu yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anapotoka Musa anawekeza mikono juu ya Yoshua, tunajifunza kitu. Roho, busara, hekima, maarifa, ufahamu vinatoka kwa Musa vinaingia kwa Yoshua. Kwa sababu yale mafuta aliyokuwa nayo Musa ndiyo anayoyapitisha yanakuja kwa Yoshua. Na ndio maana unaona sasa baada ya Musa kuwa amewekeza mafuta juu ya Yoshua, ndipo sasa Mungu naye anatoka anaanza kuja kumsemesha Yoshua. Ukienda Yoshua 1:1, baada ya kufa Musa mtumishi wa Mungu, Mungu akasema na Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Kwa hiyo tunapokaa tunajifunza mafuta, tunakuta wapi mafuta? Unaona, tukikosa baba wa kiroho, tukikosa mama wa kiroho, tuko bize kutafuta mafuta kutoka kwa Mungu. Tunamtafuta Mungu ili atutie mafuta, lakini tukipata baba wa kiroho, anayo mafuta kutupatia, anacho kibali cha kutupa, anayo nafasi ya kutuketisha, ana mahali anaweza akatusimamisha na tukasimama hapo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Baba wa kiroho namba 3, wajibu wake au nafasi yake namba 3, anaweza kumbariki mtu na anaweza kumlaani mtu. Baraka na laana ziko kwa baba au mama wa kiroho. Baraka au laana ziko kwa baba au mama wa kiroho. Kutoka 20:12. Kutoka sura ya 20 mstari wa 12. Msomaji wetu Kutoka 20:12. Ko na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mwanzo 9 kuanzia mstari wa 18. Mwanzo ndiyo. Tuna kitu hapa tunajifunza. Baba wa kiroho anaweza akambariki mtu au anaweza akamlaani mtu. Cha kwanza ambacho tunakiona katika Kutoka sura 20, katika zile amri 10, Mungu alikuwa anasema mheshimu baba yako na mama yako ili upate heri na miaka mingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Maana yake pindi mtu anapomheshimu baba yake wa kiroho, kuna amri. Ukiendelea kusoma hiyo Kutoka 20, anasema hiyo ndio amri ya pekee yenye ahadi ya kwamba mtu akitii akaheshimu baba akaheshimu mama ataishi miaka mingi duniani. Sasa angalia Biblia inachotufundisha, inasema mtu atakapomheshimu baba akamheshimu mama anapata miaka mingi ya kuishi. Lakini tuna kisa ambacho tunakisoma kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo ambacho ni kisa cha Nuhu ambaye alinusurika kutoka kwenye ile gharika pamoja na watoto wake watatu, Ham, Shem na Yafeti. Biblia inasema baada ya kunusurika kutoka kwenye safina, Nuhu akawa mkulima wa ardhi, akapanda mizabibu. Alipovuna mizabibu, siku moja Nuhu akanywa pombe akalewa. Alipolewa akajikuta amelala bila nguo. Ham akamuona babake akiwa hana nguo. Alipomuona babake hana nguo, akatoka akaenda akamwambia Shem na Yafet, baba kule kwenye hema lake hana nguo. Wakatoka Shem na Yafeti wakajifunika nguo, wakarudi kinyume nyume, wakaenda wakamfunika baba yao wasione utupu wa baba yao. Biblia inasema baada ya Nuhu kutoka kwenye ulevi wake, baada ya kulevuka kutoka kwenye ulevi wake, akajua ya kwamba Ham alimuona akiwa hana nguo, akaanza kuachilia laana. Jina la Bwana libarikiwe. Mzee Mwakarundwa, unaweza ukamute mic yako. Amen. Huku ukitazama, angalia huyu mtu anaitwa Nuhu. Nuhu amelewa pombe, amelewa pombe. Biblia inatufundisha kitu, inasema usilewe.
Huku kwa Efeso anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Lakini baba hapa mmoja anaitwa Nuhu, anaitwa baba wa kiroho, ana watoto wake watatu, Ham, Shem na Yafeti. Baada ya kuwa amelewa pombe, tatizo hasa aliko kwa Ham, tatizo aliko kwa Shem, tatizo aliko kwa Yafeti. Tatizo liko kwa mzee Nuhu mwenyewe. Mzee Nuhu amekunywa pombe, amekaa uchi, mtoto wake kwa bahati mbaya akamwona babake. Lakini anapotoka kwenye ulevi, baba anaachilia laana, anasema alaaniwe Ham, alaaniwe Ham, alafu abarikiwe Shem na Yafeti. Na kweli kutoka siku ile alipoachilia ile laana, Ham akawa amelaaniwa, Shem akawa amebarikiwa, Yafeti akawa amebarikiwa. Baraka ya Shem ilipokuja ndipo uzao unakwenda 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 mpaka Yesu Kristo anakuja kutokea kwa Shem. Sasa angalia huyu baba wa kiroho ambavyo alifanya baada ya kuwa amelewa pombe, amefanya vibaya, akamlaani mwanaye. Na alipoachilia laana, Mungu akaidhinisha ile laana. Tunajifunza kipengele cha kusema baba wa kiroho anaweza akambariki mwanaye au anaweza akamlaani mwanaye. Mtoto anaweza akafanya jambo akalaaniwa na baba yake. Mtoto anaweza akafanya jambo akabarikiwa na baba yake. Sasa angalia, tunapokaa tunajifunza hii habari, tunaona huyu mtu baba yake wa kiroho ni nani? Kwa sababu sasa kwenye kizazi chetu, kwenye dhama zetu, tumejikuta tu watu wanajichagulia mababa wa kiroho, wanajichagulia mamama wa kiroho. Anasema tu fulani atakuwa baba yangu wa kiroho, fulani atakuwa mama yangu wa kiroho. Kumbe yule baba mahusiano yake na Mungu hayako sawa sawa. Huyu mtu amemchagua baba wa kiroho ambaye hawezi kumuunganisha sawasawa na Mungu. Akipata baba ambaye hawezi kumuunganisha sawasawa na Mungu, maana yake huyu baba atamletea laana. Kwa sababu zamu hii pale nyuma Nuhu alifanya vizuri akapata kibali kwa Bwana. Zamu hii hapa mbele Nuhu amegeuka kuwa mlevi. Lakini kuwa mlevi haitoi tafsiri ya kwamba akiachilia laana haiwezi kumkuta mwanaye. Amekunywa pombe, amelewa, anapolevuka kutoka kwenye ulevu wake, anatamka laana inampata Hamu. Na anatamka baraka kwa Yafeti pamoja na Shem, ile baraka inawapata Shem na Yafeti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia, tunapoanza kutafuta akina baba wa kiroho, tunaanza kutafuta watu sahihi. Nilifundisha Jumatano sifa za baba wa kiroho. Tunaanza kutafuta mtu asiye wa kujadiliana. Tunaanza kutafuta mtu ambaye hawezi kucompromise standards za kimungu, mtu ambaye anaweza akalisimamia neno la Mungu mpaka mwisho. Kwa sababu kwenye dhama tulizo nazo watu wana wakina baba wa kiroho ambao hawamchi Mungu. Baba wa kiroho ni mlevi, baba wa kiroho ni mzinzi, baba wa kiroho ana wake wawili, baba wa kiroho ana waume wawili, baba wa kiroho ni kahaba, baba wa kiroho ni msengenyaji. Kwa hiyo anaposimama wa kiroho, unaweza ukafanya vibaya kama vile ambavyo yamkini Ham alifanya. Kama Ham alikosea kwa kuona uchi wa baba yake, lakini baba alipaswa kurudi nyuma aseme ya kwamba hili ni tatizo langu. Mimi ndo nililewa jana, mwisho wa siku nikakaa bila nguo, huyu mtoto kwa bahati mbaya akaniona. Lakini kwa sababu baba ameshageuka kuwa mlevi sasa, baba badala ya kuona kosa alilolifanya, anaona kosa alilolifanya mwanaye. Na alipoona kosa akatamka laana, laana ikawa kwa Ham. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anamwambia mwanaye, anasema hivi, mstari ile sura ya 9 Mwanzo, tulikuwa Mwanzo sura ya 9 mstari wa 24, anasema Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo ambaye anaitwa Hamu alivyomtendea, akasema na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Kwa hiyo baba akaachilia laana, akasema kuanzia leo atakuwa mtumwa huyu mtu. Na kweli kutoka siku ile Ham akapata jina la Kanaani, kutoka Kanaani akawa mtumwa kwa ndugu zake. Lakini chanzo hasa sio Ham, Chanzo ni baba amekunywa pombe akalewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Pana zamu hizi ambazo leo kwenye watu, yani anachagua tu, yani leo, yani mtu anachagua baba yake wa kiroho kwa sababu ni rafiki yake. Sasa huyu jamaa ni rafiki yangu, huyu jamaa hata nikikosea hawezi kuniambia hapo umekosea. Yaani leo watu wengi akikwambia baba yangu wa kiroho ni fulani, ukiwafuatilia wanachaguana, wana tabia zinafanana. Huyu ni sharobaro na huyu naye ni sharobaro. Huyu ni muuni na huyu naye ni muuni. Yaani anatafuta mtu ambaye atampendelea katika madhaifu yake. Hatafuti mtu ambaye atamsaidia. Hatafuti mtu ambaye atamwambia hilo sio, hilo unalofanya sio sawa. Huko unakoelekea sio sawa. Hayo unayoyafanya sio ya kimungu. Kimsingi sehemu kubwa ya watu leo hawana akina baba wa kiroho, wana marafiki wa kiroho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana unaweza ukakutana na mtoto wa kiroho anasema sisi baba yetu ni mshikaji wetu tu. Mshikaji, si unajua lugha ya washikaji, wakiongea hivyo washikaji, marafiki, friends. Mtu ambaye tunaweza tukainteract kwa vyovyote, tukaongea vyovyote, tukacheka, tukachekeshana, tukafanya nini. Sehemu kubwa ya watu leo hawana muunganiko. Nimetoka huko kusema baba anakuunganisha na mbingu. Leo watu hawana muunganiko na mbingu, na utajua ya kwamba huyu mtu hana muunganiko na mbingu, anaweza akashambuliwa kirahisi kabisa, kirahisi kabisa. Kwa nini? Hana kinga. Kama huna muunganiko na mbingu, maana yake huna kinga. Hauna spiritual connection. Kwa sababu hauna spiritual connection, maana yake hauna spiritual protection. Ukikosa spiritual connection, maana yake unakosa spiritual protection. Hauna ulinzi wa kimungu. Shetani anaweza akakuataki dakika yoyote. Unaweza ukashambuliwa na magonjwa sekunde yoyote. Unaweza ukashambuliwa na ajali dakika yoyote. Kwa nini? Hauna muunganiko wa kiroho. Kwa hiyo hauna ulinzi wa kimungu. Lakini una watu, nilifundisha juzi nikasema watu leo wanahisi ya kwamba akimuita mtu baba, baba, baba tayari amekuwa baba yake wa kiroho. Kuna ile tu unaweza ni heshima tu za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo tumezaliwa mtaani, tumelelewa mtaani. Kuna watu ambao wametutangulia kiumri. Kuna watu waliotuzidi miaka. Unaweza ukawa unatoka hapo nyumbani ukamuona mzee mtu mzima ukamuita baba, ukamwambia baba shikamoo. Haitoi tafsiri kama yule ni baba yako yule. Jina la Bwana libarikiwe. Unamuita baba kwa kuheshimu umri alionao. Unamuita baba kwa kuheshimu analika linafanana na baba yako aliyekuzaa. Kwa hiyo unachagua kumuita baba. Sasa ndivyo ilivyo leo, watu wengi wanawaita wachungaji baba. Akishamuita mchungaji baba, anahalalisha, anajua huyo ndo baba yake wa kiroho. Yule mchungaji ana umri tu wa kiroho wa kufanana na baba yako, alikuwa anafanania fanania. Kwa hiyo haitoi tafsiri. Juzi hapa nilifundisha nikasema kuwa na mchungaji haitoi tafsiri kama huyo mchungaji ni baba yako wa kiroho. Sio kila mchungaji ni baba yako wa kiroho. Na unaweza ukawa unasali kanisani ukawa na mchungaji wako afu yule mchungaji asiwe baba yako wa kiroho. Kwa leo tunapozungumza hapa, tunazungumza laana ni nyingi, laana ni nyingi. Watu wamechagua wakina baba wa baba zao wa kiroho ambao hata hawamjui Mungu. Juzi nikasema huyu ni mtoto kachagua mtoto mwenzake. Lakini huyu mtoto mmoja anamuita mtoto mwenzake baba, anamuita mtoto mwenzake mama, lakini wote katika ulimwengu wa roho ni watoto. Nimesema kuna marika matatu kwenye ulimwengu wa roho. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Kwa nikasema sifa ya kina baba ni kumjua Mungu, sio umri mkubwa, sio uzee, sio kwa sababu huyu mtu ni askofu basi anafaa kuwa baba. Anaweza akawa askofu lakini katika roho akawa mtoto bado. Anaweza akawa askofu lakini katika roho akawa bado ni kijana. Hana sifa bado ya kuwa baba.
Kwa wewe, kwa sababu tu ni askofu unasema huyu ni baba yangu wa kiroho, kwa sababu tu ni mchungaji, huyu ni baba yangu wa kiroho. Anaweza akawa mchungaji lakini akawa mchanga bado katika roho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa kwa sababu huyu mtu ni mchanga wa kiroho, kuna siku utamkwaza, kuna siku utamkosea. Kama wanadamu, yani ninyi wote wawili ni wanadamu. Huyu baba ni mwanadamu na huyu mtoto ni mwanadamu. Sasa huyu mtoto kajikwaa, huyu mtoto kakosea. Huyu mtoto alipokosea kama alivyofanya Ham, alipolevuka baba yake akagundua, aha, huyu mtoto kanifanyia hivi, alaaniwe. Pasipo kuangalia ni kitu gani kimepelekea huyu mtoto akakosea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo tuna wakina baba wa kimwili, tuna wakina mama wa kiroho ambao hawana maarifa ya kutosha. Anaweza tu akaamka asubuhi akamtamkia mwanaye maneno mabaya mabaya, mbwa wewe, paka wewe, wewe mtoto wewe jambazi kabisa. Anaongea maneno magumu kwa mwanaye asijue matokeo ya kile anachokisema. Akishasema vile, baada ya miaka 6 mtoto anakuta amechukua tabia ya mbwa kabisa. Akishachukua tabia ya mbwa, akishachukua tabia ya nguruwe, mtoto ana tabia za ajabu tayari. Mama huyu aliyetamka zile laana kwa mwanaye anarudi anaanza kutafuta maombi na maombezi kwa wachungaji. Naomba maombi, mwanangu haolewi, mwanangu haowi, mwanangu watoto wangu hawasomi, watoto wangu wote wamekuwa makahaba. Lakini kuna vitu alisemea watoto wake yule mzazi. Ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukapata baba ambaye kwa sababu ya ubinadamu wenu ukajikwaa kidogo, ulipojikwaa kidogo akakutamkia laana. Akikutamkia laana, laana zinakupata kwa sababu yule ni baba yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akitoka baba mmoja akaanza kumtamkia mabaya, tuone kama hiyo huduma itakuwa. Yaani tumepata wakina baba wa kiroho, ukijaribisha ukifanya mapenzi ya Mungu, baba yako mwenyewe wa kiroho anaanza kukusemea mabaya. Sio majirani, sio marafiki, wala sio ndugu. Baba yako wa kiroho aliyekuzaa kabisa, akakulea, akakukuza, akakutoa, akasema nenda katumike mara fulani. Akaona unaanza kuinuka, unaanza kuponya wagonjwa, unaanza kufungua waliofungwa, anaanza kukutamkia laana. Anaanza kusema yule sio Mungu. Anaanza kusema hivyo vinavyoendelea kanisani ni vya kipepo. Anaanza kusema tuone kama hata kanisa lenyewe litakuwa. Akishaanza kujiapiza akasema tuone kama hilo kanisa litakuwa, hilo kanisa halitakuwa. Kwa nini? Kiunganishi katika ulimwengu wa roho kimetenganisha, kimesema hivi hicho kitu kisikue, na Mungu anaheshimu ile kauli ya yule baba. Bwana Yesu asifiwe. Laana au baraka za kiroho ziko kwa baba wa kiroho. Laana au baraka za kimwili ziko kwa baba wa kiroho. Huyu baba wa kiroho anaweza akakubariki akasema nenda ufanikiwe, nenda uinuliwe, nenda uzidishwe, nenda upate haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Maria, Bwana asifiwe. Nataka nikuongeze kisa cha baba mmoja anaitwa Eli, ili angalau tuongeze ufahamu. Baba mmoja hapa anaitwa Eli. Eli, Biblia inasema Mungu amemkataa Eli. Si tumesoma kile kisa eh? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Eli wameziarifu amri za Mungu,
Wakati watoto wa Eli, Hofni pamoja na Finiasi, wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Nataka nikutazamishe nafasi ya baba wa kiroho. Usije ukasema yani mimi aje kunisemea mabaya yananikutaje. Nataka uione nafasi ya baba wa kiroho. Eli watoto wake wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu amesema hivi, Eli, niliapa kwamba utaenda mbele yangu siku zote we pamoja na uzao wako, ila kwa sababu uliwaheshimu watoto wako ukaacha kuwakaripia, kuanzia leo ile ahadi yangu na ipotelee mbali. Na neno la Mungu linasema siku zile neno la Mungu lilikuwa hadimu, mafunuo hayakuwepo. Lakini wakati neno la Mungu liko adimu, mafunuo hayakuwepo, Eli akiwa baba wa kiroho wa Ana, Eli akiwa kuhani, Biblia inasema Ana amekuja kanisani, anaomba, amemimina moyo wake kwa Mungu. Biblia inasema hivi, Eli akamwambia hivi, we mwanamke utaendelea kulewa hivi mpaka lini? Eli akajibu, Ana akajibu akasema, mtumishi wako sijalewa, nimemimina moyo wangu kwa Mungu. Aliposema amemimina moyo, pamoja na kwamba hapakuwa na mafunuo zaidi, pamoja na kwamba neno la Mungu lilikuwa adimu, pamoja na kwamba Eli alikuwa amekataliwa na Mungu, lakini Eli akaachilia baraka kwa Ana, akasema, aha, kumbe unaomba, aya nenda ubarikiwe ukapate mtoto. Na Ana alipoondoka akapata mtoto anaitwa Samueli.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Kwa hiyo mtu anajipatia baba wa kiroho asiye rohoni, anaweza akambariki akamwambia, nenda majira kama haya mwakani kanisa lako leo limezidishwa, nenda majira kama haya ukapate mtaji uanze biashara, nenda majira kama haya mwakani uoe, majira kama haya mwakani uolewe, majira kama haya mwakani upate ada uende shule. Lakini huyo huyo baba anayeachilia baraka anaweza pia akaachilia laana. Mkaachana, moyo wake umeinama, moyo wake umekasirika, anasema tuone kama utasoma, tuone kama utaolewa, tuone kama utabarikiwa, na kweli haubarikiwi.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Watu wengi wa Mungu hawajaelewa nafasi ya baba wa kiroho. Kwa hiyo wanamchukulia baba wa kiroho ni kama mchungaji mwenzao hivi, ni kama tu mtu fulani hivi. Kwa hiyo anaweza akampuuza tu, anaweza tu akamwacha, anaweza tu akasema achana naye, naendelea mimi na huduma yangu, mimi hapa ni mchungaji, naendelea na kanisa langu, kwani yeye ni nani? Hajajua ile nafasi ya kwamba huyu mtu anaweza akaja kwenye madhabahu na anaweza asije kwenye madhabahu, huko huko mbali aliko akatamka laana, na afu laana zikaja kuikuta hii madhabahu.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Tujifunze kutazama nafasi ya huyu baba. Tujifunze kutazama nafasi ya huyu mama. Amebeba baraka zetu, amebeba laana zetu. Kwa tunapomchagua, tunaposema kuanzia leo ninaomba wewe baba yangu wa kiroho, kuanzia leo wewe mama yangu wa kiroho, ujue matokeo yake. Ujue kwamba mwendi kufanya urafiki, sio biashara ya friendship pale katikati, ya kwamba huyu ni rafiki yangu. Huyu jamaa tumetoka naye mbali, kwa hiyo awe baba yangu wa kiroho. Utenganishe urafiki na ubaba wa kiroho. Urafiki ni urafiki, ubaba wa kiroho ni ubaba wa kiroho.
Amen. Namba 4. Namba 4, nafasi au umuhimu wa baba wa kiroho. Namba 4, baba wa kiroho, Mungu anakufuatilia kupitia kwa baba yako wa kiroho. Mungu anakufuatilia kupitia kwa baba yako wa kiroho. Nisaidie kusoma Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 8. Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 8. Amen. Rudia kusoma. Rudia. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, ndiyo.
Ndio. Rudia, rudia hapo. Rudia hapo. Mungu wa baba yako, Mungu wa baba zako. Soma vizuri. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka huo mstari. Angalia watu wa Mungu, njoo tunaangalia. Nina kipengele kichane kinasema Bwana atakufuatilia kupitia baba yako. Bwana atakufuatilia kupitia baba yako. Bwana atanifuatilia kupitia baba yangu. Sasa angalia, kuna mtu hapa anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akazaa wale 12, wakachukuliwa wakaenda huko Misri. Walipofika Misri wakakaa miaka 400. Miaka 400 baadaye imeisha, Musa huyu hapa yuko huko Midian. Wakati Musa yuko Midian anachunga kondoo za Yethro baba mkwe wake. Biblia inasema anatoka Mungu katikati ya msitu, katikati ya pori. Biblia inasema akaona kichaka kinawaka akiteketei. Wakati kichaka kinawaka akiteketei, Biblia inasema hivi, Mungu akamtokea Musa. Musa akasema nitageuka niyaone haya maono. Bwana alipoona Musa amegeuka, akamwambia Musa, vua viatu kutoka miguuni mwako. Hapa ulipokaa, hapa uliposimama ni nchi takatifu. Musa anasikia kwa mara ya kwanza kwamba mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa angalia kinachomfanya Mungu amfuatilie Musa akiwa Midiani ni kwa sababu ya Ibrahimu, kwa sababu ya Isaka, kwa sababu ya Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe. Musa hajawahi kuinteract na Mungu hata siku moja. Yaani Musa hajawahi kuongea na Mungu. Musa amepata nafasi ya kuzaliwa Misri, akapata nafasi ya kulelewa kwa Farao na mama yake Yokebedi. Alipomlea yule Musa akamwambia ya kwamba sisi sio wa Misri, akampa habari za huko Kanani walikotoka. Lakini Musa hajawahi kuinteract kabisa na Mungu. Lakini kwa mara ya kwanza Musa anatokewa na Mungu. Na Musa anapotokewa na Mungu, Mungu anajitambulisha kwa Musa, anasema mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa kuna siku Mungu anamfuatilia mtu, anaangalia ile spiritual connection, anaangalia kama mimi nina muunganiko na Makunja, Makunja ana mtoto anaitwa Jiresi, kwa hiyo Mungu anaenda anamtokea Jiresi. Si kama Jiresi yuko busy kumtafuta Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kama Mwakarundwa yuko busy anamtafuta Mungu, yuko busy. Yani kuna ile pointi ambayo mtu yuko busy na biashara zake, katikati ya biashara Mungu anamtokea mtu kwenye biashara. Kinachosababisha Mungu amtokee mtu kwenye biashara sio kwa sababu huyu mtu yuko kwenye maombi anataka kutokewa na Mungu. Mungu anamfuatilia mtu kwenye biashara kwa sababu Mungu ana agano na baba yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu ana agano na Ibrahimu, Mungu ana agano na Isaka, Mungu ana agano na Yakobo. Kwa hiyo anatoka kwenda kumfuatilia Musa, alafu ni mbali baadaye miaka 430 ya utumwa. Sio miaka 430 toka Mungu afanye agano na Ibrahimu. Ni miaka 430 ya watu wale kukaa utumwani. Kwa hiyo pana miaka hapa nyuma isiyohesabika. Kutoka kwa Ibrahimu kuja kwa Isaka, kuja kwa Yakobo, kuja kwa Yakobo anawazaa wale 12.
Baadaye Musa anazaliwa kwenye kabila ya Lawi. Kwa angalia, tuna namna ambavyo Mungu atafuatilia maisha yetu. Kufuatilia maisha yetu, kuna vile ambavyo unaweza ukataka kupotea. Ni nini kitasababisha Mungu akurudishe kwenye njia ya kimungu? Baba yako wa kiroho.
Jina la Bwana libarikiwe.
Pana watu ambao watanusurika, hawatatenda dhambi. Chanzo sio kwa sababu wamejitenga sana na dhambi, chanzo ni baba zao wa kiroho. Yaani kila wakati Mungu akimtazama baba yako wa kiroho anasema nitamnusuru huyu, kwa sababu Mungu alikuwa analiponya taifa la Israeli kutoka utumwani kwa sababu ya agano alilokuwa nalo na Ibrahimu. Alimwambia Ibrahimu, watoto wako wataenda nchi ya utumwa, lakini baada ya miaka 400 nitawarudisha. Kwa hiyo angalia, miaka 400 ilipotimia, Mungu akaanza kutafuta mtu kwa kukumbuka agano aliloagana na Ibrahimu. Alipotafuta mtu akampata Musa, akamtokea Musa. Musa kule msituni alikuwa anachunga kondoo. Musa alikuwa hajaenda kumtafuta Mungu. Musa hakuwa kwenye maombi ya siku 3 ya kufunga na kusali.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hakuwa mlima Mbeya Musa. Wala Musa hakuwa msituni ya kwamba nimejitenga kwa muda wa siku 7, kwa muda wa siku 21 nimtafute huyo Mungu wa Israeli awatoe ndugu zangu kwenye nchi ya utumwa kule Misri nilikokimbia. No, Musa alikuwa anachunga kondoo za Yethro. Katikati ya uchungaji Mungu akamtokea kule kule. Ukishapata baba wa kiroho ambaye ana muunganiko wa kimungu, unasababisha Mungu ayafuatilie maisha yako. Unasababisha Mungu afuatilie uzao wako. Unasababisha Mungu aifuatilie ndoa yako. Unasababisha Mungu afuatilie wanao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawafuatilii kwa sababu ni waombaji. Mungu anawafuatilia kwa sababu ya agano alilonalo kati yake yeye na baba yako.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba tano. Namba tano. Bado nafundisha umuhimu wa baba au mama wa kiroho. Niko kipengele namba 4 cha somo letu la baba au mama wa kiroho. Namba 5. Alichonacho baba yako wewe utapata maradufu. Alichonacho baba yako wewe utapata maradufu. Alichonacho baba yako wewe utapata maradufu. Nisaidie kusoma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Sura ya 2 mstari wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya Elisha na Eliya. Eliya ni baba wa kiroho wa Elisha. Wakati Eliya ni baba wa kiroho wa Elisha, Biblia inasema wamekwenda kutoka Gilgali, wameenda Yeriko, wamepita Yordani, wamefika sehemu. Elisha anaambiwa na baba yake wa kiroho Eliya, sasa hivi ninataka kuondoka, omba chochote unachotaka kwa sababu nitatwaliwa kwako. Elisha anajibu anasema, ninaomba sehemu ya roho yako maradufu. Kile ulicho nacho nipatie maradufu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Nipatie sehemu ya huo upako ulio nao, sehemu ya hiyo neema ulio nayo. Huyu Elisha anamjua Elia. Huyu Elia ambaye alikuwa anasema mvua isinyeshe, afu mvua inyeshe. Moto ushuke kutoka mbinguni, moto unashuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo Elia anapokaa na Elisha, Elisha amepata nafasi ya kuhudumu chini ya Elia. Amepata nafasi ya kumtumikia Elia. Anajua matokeo aliyokuwa nayo Elia. Sasa angalia, anaomba roho, sema hivi, alichonacho baba yako wewe utapata maradufu. Yesu Kristo asifiwe. Baba ana neema ya kuomba. Anaweza akapiga magoti akanena kwa lugha nusu saa, wewe utanena kwa lugha kwa saa moja. Si utapata maradufu eh? Baba anaweza akapata neema na nafasi akakaa kwenye maombi kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe unaweza ukakaa kwenye maombi masaa 24. Baba alifufua mfu mmoja, wewe utafufua wengi. Neema maradufu, upako maradufu. Kama baba alichunga kanisa la watu 200, wewe utachunga kanisa la mara 200 mara 200. Nasemea upako maradufu. Jina la Bwana libarikiwe. Niongezee Yohana 14:12 angalau wakati naendelea kufundisha hiki kipengele. Yohana Mtakatifu 14:12. 12. Bwana Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi. Sasa Yesu ni baba wa kiroho, wanafunzi ni watoto wa kiroho. Au ambao wamemwamini Yesu Kristo ni wanaye. Ndio Biblia tumejifunza ile siku wakati nafanya utangulizi nikasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo anasema, amini amini nawaambia, mtu akiniamini, kazi ninazofanya na yeye atazifanya, naam kubwa kuliko hizo, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Kwa maana yake kile alichonacho Baba tunatarajia mtoto afanye vizuri zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitafiti sana kizazi chetu leo, wakina baba wakiona watoto wao wanafanya vizuri wanaanza kuwaonea wivu. Sehemu kubwa ya wababa wa kiroho, yani limekuwa ni jaribu, imekuwa ni changamoto. Baba wa kiroho akiona mtoto wake yeye ana kanisa lina watu 50, alafu mtoto wake wa kiroho kanisa lina watu 500, tayari yule baba anaanza kupiga vita. Anasema huyu mtoto amejiunga na Freemason, ili kanisa limeanza tu juzi, hii huduma ameanzisha tu juzi, amewakuta wapi watu wengi namna hiyo? Mimi nimechunga miaka 30, nina washirika 50, yeye amechunga miaka 3, ana washirika 3000. Hajajua ya kwamba kuna mafuta aliachilia juu ya yule mtoto, hajajua. Na yale mafuta kama aliachilia kwa kipimo cha 10, Bwana amekimultiply, Bwana amekizidisha kwa yule mtoto. Kwa Bwana alipozidisha, huyu mtoto ana uwezo mkubwa zaidi, capacity ya huyu mtoto ni kubwa zaidi. Kwa hiyo baba anaanza kumpiga vita mwanaye. Lakini pia pana watoto wamedumaa sasa hivi. Pana watoto wamedumaa. Mchungaji Makunja ana uwezo wa kuomba lisali moja na mwanaye naye anaomba lisali moja. Tena mwanaye anaomba kabisa nusu saa. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekaa na kanisa, nimehangaika nalo kwa miaka 3, 4, napambana nalo. Wewe una miaka 8 unapambana na hilo kanisa. Maana yake ni nini? Si ujao wa mwanangu wa kiroho bado. Haujao wa mwanangu wa kiroho bado, nakufundisha hapa.
Yesu Kristo asifiwe.
Siku ukiwa baba yangu, siku nikiwa baba yako, kuna ufanisi. Vile ambavyo ninafundisha, ukisimama kufundisha, unafundisha vizuri zaidi yangu. Vile unavyoomba, nikiyapima maombi yangu, ukisimama kuomba unaomba vizuri zaidi yangu. Vile ninavyochunga, ukisimama kuchunga, unachunga vizuri zaidi yangu. Hapo ndipo tunasema umepokea sehemu ya roho yangu maradufu. Kama bado ninakuzidi, we bado sio mwanangu.
Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Baba anapoinuka, watu wa Mungu, baba inafika mahali fulani watu option wanahamishia kwa watoto wa baba, kwa sababu baba hakujenga nyumba. Baba alikuwa busy kusomesha watoto wake, hakujenga nyumba nzuri. Watoto waliposoma, tunatarajia wajenge nyumba nzuri kuzidi nyumba ya baba yao. Tunatarajia watoto wawe na magari ya kifahari kuzidi baba yao. Tunatarajia watoto waishi maisha bora zaidi ya baba yao. Hii ni kanuni ya kawaida, kwa sababu baba alitumia nguvu kulea watoto.
Yesu Kristo asifiwe.
Sasa mimi nikikaa hapa nalea mzee Mwakarundwa, nalea Mwakarundwa, nalea. Alafu baadaye Mwakarundwa anavyofanya hanifikii hata theluthi. Nakaa nalea Maria, nalea Maria, nalea Maria. Anatoka anaenda kuanzisha huduma. Kila siku nikimuuliza, kanisa halina watu, kanisa halina watu. Kanisa mimi huku mwenyewe sina watu, mimi ninao 10 na wewe unao 5. Ni halali.
Yesu asifiwe.
Na watu wa Mungu wasipojua hiki ninachokufundisha, siku akishakuwa na kanisa kubwa anaanza kumdharau baba yake wa kiroho. Akishakuwa na huduma kubwa, leo yuko Marekani, kesho yuko Japan, kesho kutwa yuko Ulaya, siku nyingine yuko Uingereza. Unashangaa anaanza kusema eti baba yangu mchungaji Makunja huyu hajawahi hata kutoka aende kwenye huduma hapa tu pwani hapa, hata hajawahi kwenda. Yaani toka anze kuchunga Sistira huko Sistira pale pale. Leo nimealikwa kwenye kongamano huko Marekani, eti niende nipige magoti kwa yule baba aniombee, eti hana kitu cha kunipa. Haujajua nafasi ya baba.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo asifiwe.
Sehemu ya roho maradufu ndicho kitu ambacho Elisha anaomba. Anasema hivi, naomba sehemu ya roho maradufu. Ukipata baba mwombaji, wewe utakuwa mwombaji zaidi. Ukipata baba mtume, wewe utakuwa mtume zaidi. Ukipata baba mchungaji, wewe utakuwa mchungaji zaidi. Ukipata baba mwalimu, utakuwa mwalimu zaidi. Kwa hiyo nikiwa mtume alafu nikabaki kuwa mtume peke yangu, maana yake sijapata mtoto bado.
Yesu Kristo asifiwe.
Nikiwa mtume nikianzisha kanisa moja, Jonathan anakuja anaanzisha 10. Nikianzisha mawili, Julius anakuja anaanzisha 20. Kwa nini? Sehemu ya roho yangu Julius amechukua maradufu. Sehemu ya roho yangu Salma amechukua maradufu. Sehemu ya roho yangu Jonathan amechukua maradufu. Sehemu ya roho yangu Mwakarundu amechukua maradufu. Lakini uthibitisho ya kwamba sijawa baba yako, kile nilicho nacho bado wewe hauna.
Lakini umekazana kusema baba, baba, baba. Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe.
Yaani nikibahatika nikazaa kabisa watoto, Yesu akaniamini akanipa watoto, alafu ndani yangu pana mzigo wa Tanzania, ataibuka mtu ambaye ana mzigo wa Afrika, sio tena wa Tanzania. Yaani ataibuka mchungaji ambaye ameibeba Afrika. Yaani utashangaa yeye mission yake, vision zake ziko Afrika. Mimi baba yake nilikuwa ninaona Tanzania, anainuka mchungaji ambaye anaona Afrika. Hapo ndo nitasema nimezaa mtoto sasa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Anaibuka mtoto ambaye anawaza nitaanzishaje kanisa Malawi, nitaanzishaje kanisa Zambia, nitaanzishaje kanisa Msumbiji. Mimi nilikuwa nawaza naanzishaje kanisa Kagera. Mimi nilikuwa very limited baba, mimi nilikuwa nawaza naanzishaje kanisa Tanga, naanzishaje kanisa Dar es Salaam, naanzishaje kanisa Morogoro, naanzishaje kanisa Dodoma. Alafu naona kuwa mwanangu na unaanza unawaza kuanzisha kanisa hapo hapo Kiberege.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na wafundishe hivi, siku moja nitakuwa nakwambia wewe Jonathan, hata sio mwanangu. Wewe tukubaliane tu, mimi ni mchungaji wako, ni askofu wako basi, ila wewe sio mwanangu. Utasema hapana baba, mimi ni mwanao kabisa. Ambia hapana, ungekuwa mwanangu ungechukua sehemu ya roho yangu maradufu. Jina la Bwana libarikiwe.
Wakati fulani tunaweza tukakutana nikakuwekea mkono usipokee roho yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaniona mimi bado ni rafiki yako. Haujaelewa bado kama mimi ni baba yako wa kiroho, haujaelewa bado. Na kwa sababu hujaelewa kama mimi ni baba yako wa kiroho, tutakuwa tunakutana, unahisi mimi ni mdogo wako, utahisi mimi ni kaka yako.
Watu wapokeagi kwa wadogo zao. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hii wala ikanushiki, mkubwa anambariki mdogo, wala mdogo ambariki mkubwa. Mkubwa ndo anayembariki mdogo. Yesu Kristo asifiwe.
Maradufu. Usifikirie mambo ya kiroho tu, usifikirie mambo mazuri mazuri. Umejiunganisha na baba wa kiroho anaabudu shetani, we utaabudu zaidi. Baba yako wa kiroho ana wake wawili, we utaoa wanne. Baba yako wa kiroho huwa anamfinya mke wake, tarajia wewe kuwa unapiga kabisa ngumi mke wako, kwa sababu ile sehemu ya roho ya baba yako inahamia kwako. Baba yako wa kiroho anadharau mke wake, na utadharau mke wako maradufu. Utasema wanawake hawa hawana akili, hawajielewi. Hiyo roho umeikuta wapi?
Jina la Bwana libarikiwe.
Pana uwezekano tu haujajua ya kwamba mchungaji wako baba yako wa kiroho huwa anamfinya mke wake. Hawajawahi tu kukwambia. Unapoona unaanza kudharau mke wako, unasema wake hawana akili, hawaelewagi hao, hawaelewagi mchungaji, hawaelewagi, tuwe nao makini. Hiyo spirit ulikoikuta umeikuta kwa baba yako wa kiroho. Kama mchungaji Makunja ni baba yako wa kiroho, anamheshimu mke wake, na wewe umeoa utaheshimu mke wako. Kama mchungaji Makunja ni babako wa kiroho, anapenda mke wake, na wewe utapenda mke wako maradufu zaidi.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Kama ikitokea mama mchungaji Makunja anamtii mume wake, alafu huyo ndo mama yako wa kiroho, na wewe Maria siku ukiolewa utatii mume wako, wala utasema niko busy na huduma mimi. Wako watu wa Mungu wengi huwa wana sacrifice ndoa zao kwa sababu ya huduma. Niko busy na huduma, niko busy na huduma, niko busy na huduma.
Siku moja Yesu anipe neema niwafundishe hao waliooa na kuolewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Nafasi au neema ya kupokea sehemu ya roho maradufu. Yesu anafundisha wanafunzi, anasema mtu akiniamini kazi nifanyazo atafanya, naam, kubwa kuliko hizi, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Kama mimi ninatenda kwa 50%, unapaswa utende kwa 100%.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Pana mahali sijaweza kupafanya, we mwanangu unapaswa upafanye hapo. Kuna mahali nimeshindwa kufika, unapaswa ufike. Nimewatoa wana wa Israeli Misri, mimi ni Musa, nimewafikisha hapa katikati ya jangwa, tuko mlima Horebu hapa. Mungu anaona Kanani ni pale, nimeshindwa kuwafikisha watu Kanani. We mwanangu wa kiroho lazima wavushe, wafikishe hao watu Kanani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kama Mungu ametoa neema, mimi nimeanzisha HHS, nani ataendeleza HHS? Nani atasimamisha HHS? Nani atafanya vitu vikubwa? Mimi ninaweza nikapambana hapa, ninaweka tu msingi msingi mpaka nazeeka, sijafanya vitu vya kutisha, lakini akiinuka mwanangu wa kiroho atafanya vitu vya kushangaza. Na kwa sababu yeye anajua ya kwamba alipokea sehemu ya roho yangu maradufu, kila siku akiinuka atakuwa anasema, njooni leo tumkumbuke baba yetu wa kiroho anaitwa Makunja. Lakini wasiojua baba zao wa kiroho, akifa askofu mwanzilishi wa kanisa, wanadharau, wanasema hakufanya chochote. Hawajajua nafasi ya yule baba, hawajajua nafasi ya yule mama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu Kristo asifiwe. Watu wa Mungu, siku moja nimefundisha kanisani kwetu hapo Sistina, nimefundisha pale nikasema hivi, wanangu nisikilizeni leo niwafundishe. Niwafundishe leo neno la Mungu. Nikwambia Tanzania, miongoni mwa vitu ambavyo tunavikosa Tanzania, watumishi wa Mungu wengi Tanzania hatutambui watumishi wa Mungu waliotangulia. Amen. Sehemu kubwa ya watumishi wa Mungu wengi wanaosimama kwenye madhabahu za Tanzania, wakipata nafasi ya kuwasemea baba zetu wa imani waliotutangulia, wakipata nafasi ya kumsemea Askofu Lazaro, wakipata nafasi ya kumsemea Moses Kulola, wanamkosoa tu Moses Kulola, wanamkosoa tu Askofu Lazaro, wanawakosoa tu baba zetu wa imani waliotangulia. Wanasema hakufanya chochote, hakufanya chochote. Wana kazi kubwa walifanya, walikuwa wanajenga misingi wale watu. Walipomaliza kujenga misingi, muda wao ukaisha, wakaondoka, lakini ile sehemu ya roho yao imeachiliwa kwetu. Sasa tunapaswa kufanya sisi vizuri zaidi, sio kusimama kuwalaumu watumishi wa Mungu waliotangulia. Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana huwezi leo kuona neema za kina Moses Kulola zikitembea Tanzania. Uzikuti neema za kina Moses Kulola. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Hapo nyuma tulipotoka tumepata baba zetu wa imani, baba zetu akina Moses Kulola, akina nani, Askofu Lazaro, wengine mimi hata siwajui, baba zetu wakubwa waliotangulia kwa wanawafahamu, waliofanya vizuri katika imani, walioleta uamsho katika hili taifa la Tanzania, waliofufua wafu katika hili taifa la Tanzania, waliofungua macho ya vipofu, viwete wakaenda, waliofungwa wakafunguliwa, walikuwepo hapa Tanzania. Walipoondoka leo, sisi wenyewe ambao tuko kwenye dini zao na madhehebu yao tumekazana kuwapiga vita. Walitucheleweshea maendeleo, walifanya vitu ambavyo havieleweki, na sasa hivi tuna kazi ya kuanzisha upya. Unaanzisha upya wewe? Unaanzisha kitu gani wewe unachoanzisha upya? Wamejenga msingi thabiti wa imani, na sisi tumevutwa leo, tumeokoka kwa sababu ya maombi yao. Kwa tunatarajia au wainuke watu ambao wanahubiri vizuri zaidi ya kina Moses Kulola, wenye miujiza mikubwa zaidi ya kina Moses Kulola, wenye matendo makuu na ya kutisha na ya ajabu kupita wale. Ikitokea hiyo, tutasema oho, ameibuka mtu amepokea sehemu ya amepokea roho sehemu maradufu ya roho ya Moses Kulola. Ametokea mtu hapa amepokea sehemu maradufu ya roho ya Askofu Emmanuel Lazaro. Wametokea watu wa namna hiyo. Lakini Tanzania tumepata hiyo changamoto ya kutotambua neema za watu. Na Yesu atujalie neema ya HHS tutambue neema za watu. Jina la Bwana libarikiwe. Baba zetu wa imani walifanya vizuri kidogo, sisi tunapaswa kufanya vizuri zaidi. Sio muda wa kuanza kulaumiana. Eti baba alichunga kanisa kwa muda wa miaka 40, amekufa na washirika 200, hakuwa serious. No, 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 no. Alikufa na washirika 200 ili nikisimama mimi nife na washirika 200,000. Sasa mwenyewe umekazana kulaumu afu huna chochote. Sehemu ya roho maradufu. That's what I'm teaching. Jina la Bwana libarikiwe. Na wafundishe sehemu ya roho maradufu. Unapokeaje sehemu ya roho maradufu? Acknowledge neema ya yule baba yako alionayo. Kubali ile neema alionayo.
Jua kabisa huyo baba yangu wa kiroho anayo neema, ana kitu Bwana amewekeza ndani yake, ana jambo akiniwekea tu mkono, sehemu ya roho yake inahamia kwangu maradufu.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kelda, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, nafundisha alicho nacho baba yako wewe utapata maradufu. That's what I'm teaching.
Baba yako ana nini? Kwa unahitaji kuwa na bidii ya kujua baba yako amebeba vitu gani. Leo unaweza ukawa unasemezana na mtu anasema we ni baba yangu wa kiroho. We ni baba yangu wa kiroho, we ni baba yangu wa kiroho. Akipiga simu, baba Bwana asifiwe, baba Bwana asifiwe, na kusalimia tu. Ukitaka kujua kuna namna ambavyo anaishi na wewe, kama vile ambavyo ni heshima tu ya kawaida, hajatambua kabisa kwamba huyu mtu amebeba kiunganishi changu, anaweza kuniunganisha na Mungu. Hajajua hilo. Hajajua kwamba Bwana atanifuatilia kokote nakoenda kupitia huyo baba huyo. Hajajua ya kwamba Mungu huyu baba siku moja nikimkwaza anaweza akanibariki na anaweza akanilaani. Hajajua bado.
Yeye anajua sisi ni wanahechechesi tu. Yesu Kristo asifiwe. Nimefundisha hivi juzi nikasema, wewe kusali kanisani kwangu haitoi tafsiri kama mimi ni baba yako wa kiroho.
Mimi kuwa askofu wako haitoi tafsiri kama ni baba yako wa kiroho. Nimewambia nikiwafundisha hili somo mnahitaji kujitathmini kwa upya. Kila mmoja anahitaji kujikagua kwa upya, ajue mahusiano yangu mimi na yeye ni kwa sababu mimi ni askofu wa kanisa la HHS, alafu yeye ni mchungaji anachunga dhehebu moja wapo kwa HHS. Ukifika sehemu ukajua kabisa kwamba huyu ni askofu wangu tu basi, kwa unajua mahali pa kupokea baraka zako. Unajua nani anaweza akanibariki, nani anaweza akanilaani. Unajua nani ananiunganisha na Mungu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Lakini usipojua hicho utajitenganisha, utajikuta hauna muunganiko kimbingu. Siku moja utashambuliwa vibaya. Wewe mchungaji, siku moja utashambuliwa vibaya, hakuna mtu atakunusuru. Au nimesema hauna muunganiko wa kiroho, hauna ulinzi wa kiroho. Haujaunganika na Mungu, maana yake hauna ulinzi wa kimungu. Siku moja watakuroga kirahisi kabisa. Siku moja utakuwa unaombea mshirika kanisani anaumwa, na ugonjwa wako ndo utaanzia siku hiyo kwenye hiyo madhabahu. Hauna kinga.
Kristo asifiwe. Angalia, angalia watu wa Mungu. Ona huyu anamwambiaje Petro, anamwambiaje yule kiwete? Anamwambia niangalie, tuangalie sisi vizuri. Anasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende.
Baba yako wa kiroho ana nini? Kama nimesema, kama ni sehemu maradufu, kama Yesu anasema mimi nilifufua wafu, ninyi mtatenda makubwa kuliko hayo. Niliponya wagonjwa, nilitembea juu ya maji kwa muda wa miaka 3, nimeokoa dunia nzima. Sisi kwa muda wa miaka 30 tutafanya nini? Kama huyu Yesu anasema kwa muda wa miaka 3 nimeanzisha mission ya wokovu, nimeokoa dunia nzima kwa muda wa miaka 3.
Sisi tutafanya nini?
Na anasema mtafanya yote niliyofanya na mtafanya zaidi ya haya.
Kwa nini?
Kwa sababu tukija kwa Yesu tunapokea sehemu ya roho ya Yesu maradufu. Alifanya kwa asilimia 50, sisi tunafanya kwa 100. Alifanya kwa 100, sisi kwa 200. Ndio maana Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Tunatarajia matendo makuu kuliko ya kwanza. Tunatarajia ishara na miujiza kupita vya kwanza. Tunatarajia mafuriko ya watu kwenye makanisa ya HHS kupita mwanzoni huko tulikotokea.
Yesu Kristo asifiwe.
Natarajia watu wachunge maelfu ya watu, wala wasianze kusema baba mwenyewe anachunga watu 10. We acha hiyo tabia.
Mimi nikichunga 10, we chunga 100. Yesu asifiwe. Nikichunga 100 tu, wewe chunga 10,000, kwa sababu sehemu ya roho yangu maradufu iko kwako. Lakini nikikuona mimi nachunga 100, wewe unachunga 90, ujue sehemu ya roho yangu wewe hauna. Ujue mimi ni askofu wako tu, hata sio babako. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja wengine nitakuwa na wakataa. Msiponikataa wenyewe, kuna siku nyingine nitakuwa na wakataa. Siku zinavyoenda huko mbele nitakuwa tu nakufuata na kuambia wewe sio mwanangu wa kiroho. Wewe ni mchungaji wangu tu, unachunga chini yangu, mimi ni askofu wako. Tafuta baba wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Kipengele cha mwisho kwa leo, umuhimu wa baba wa kiroho namba 6. Anapokuombea unapata ushindi au unapata uponyaji. Baba ombea unapata ushindi. Baba wa kiroho akikuombea unapata ushindi. Kutoka sura 17 mstari wa 8 mpaka wa 13. Kutoka sura 17 mstari wa 8 mpaka wa 13. Aliyefika hapa atusomee. Ndiyo. Yesu asifiwe. Biblia inatufundisha, tunasema hivi, baba wa kiroho atakapokuombea unapata ushindi. Kama unaumwa utapona. Unapokuwa na haja za moyo utapata haja za moyo wako. Yesu Kristo asifiwe. Watu wengi hapa hatujaelewa. Watu wengi hapa hata hatujaelewa ambacho nafundisha hapa, hata hamjaelewa vizuri. Yaani kuna vitu uko bize kuvitafuta na kuvihitaji, unahisi kwamba utavikuta kwa Mungu, kumbe Mungu alishapitisha vile vitu, viko kwa baba yako wa kiroho. Anatakiwa tu huyu baba aseme neno. Anatakiwa tu baba aseme kuanzia leo iwe hivi. Yesu asifiwe. Jamani, siku moja hivi mzee mmoja anaitwa Isaka. Isaka amezeeka, macho hayaoni vizuri, akamwambia Esau hivi, nenda kaniwindie chakula kizuri kile nikipendacho, nenda huko msituni kawinde, alafu utakapopata mnyama nitengeneze chakula kizuri kile nikipendacho, alafu nile nikubariki. Hakusema nile nikuombee baraka kwa Mungu. Si ndio Biblia inasema hivyo? Biblia inasema nile nikuombee baraka au anasema nile ili nikubariki? Nenda uko porini kawinde, alafu niletee, utengeneze chakula kwa namna ile niipendayo. Nikishakula, nikishiba, nikubariki. Kwa hiyo Isaka alijua anazo baraka za kumbariki mwanae. Alijua hicho kitu. Wala hakusema hivi ya kwamba Bwana nile nikuombee baraka. Nile nikubariki kwa sababu baraka ninazo. Na Yakobo naye alifanya kitu kama hicho hicho kabla hajafa. Akawaita watoto wake 12, akaanza kuwabariki.
Akasema, wewe Reubeni ulikuwa mzaliwa wa kwanza, ila kwa sababu ulilala na mke wangu, kuanzia leo nafasi ya uzaliwa wa kwanza nimekupokonya. Hakusema naomba Mungu akupokonye. Alisema nimekupokonya. Kwa nini? Baba alijua ya kwamba ana uwezo wa kumbariki mwanaye na anaweza akamlaani mwanaye. Kwa Isaka naye anasema hivi, nenda katafute nitengenezee chakula kizuri, nikishakula ninakubariki. Angalia huyu baba wa kiroho, huyu mama wa kiroho unayemchagua, lazima umejiridhisha huyu baba, siku nikipita kwenye jaribu anaweza akanivusha. Ana uwezo wa kunyoosha mikono. Angalia Biblia inasema hivi, Amaleki wakataka wapigane na Israeli. Musa akamwambia Joshua, Joshua, chagua watu kadhaa mshuke hapa Refidimu hapa, alafu mimi nitapanda pale mlimani naenda kuomba. Kwa ninyi mtakuwa mnapigana vita, alafu mimi ninaomba. Biblia inasema akatoka Musa akainua mikono. Alipoinua mikono, Joshua na Israeli wakashinda. Baada ya muda fulani mikono ya Musa ikachoka, ikainama. Ilipoinama Israeli wakashindwa. Maana yake ni nini? Musa alipoomba Israeli wakashinda. Musa alipoacha maombi Israeli wakashindwa.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Nikiwa baba wa kiroho, nikifanya maombi Iringa wanashinda, nikifanya maombi Shinyanga wanashinda, nikifanya maombi Katavi wanashinda, nikifanya maombi Mbeya wanashinda, nikiacha maombi hawa watu wote wanashindwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe ushuhuda, mtu wa Mungu. Wakati fulani nimekuwa mshirika kanisani zamani, nikachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Wakati nachaguliwa kuwa mzee wa kanisa, baba yetu mchungaji alikuwa busy sana msimu fulani, akawa shambani analima, analima, analima. Baba akawa anaweza akatokea kwa wiki 2, baba anatokea kanisani mara moja. Mimi nilikuwa nataka kujifunza kitu. Baba akija kanisani, kwa sababu nilikuwa mzee wa kanisa, baba asipokuwepo, unasikia huyu anaumwa, huyu anaumwa, yule anaumwa, yule amelazwa, yule kimekuaje. Matukio ni mengi, ni mengi. Baba akija hausikii kama mtu anaumwa kanisani, hausikii matukio kanisani baba akiwepo. Nikajifunza kitu ambacho nilipojifunza kwamba aha, kumbe baba akiwepo anainua mikono, anatuombea, tunakuwa salama. Baba asipokuwepo anaenda huko shambani anakuwa bize, sisi huku tunashambuliwa. Biblia inasema nitapiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Kwa shetani akitaka kushambulia HHS inabidi ashambulie baba wa kiroho hao wachungaji wa HHS. Akishambuliwa huyo, hauko salama wewe.
Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilipoijua hiyo siri ya kwamba baba akiwepo sisi tuko salama, nikaanza kuchangisha michango kanisani. Sikumwambia mtu, nilikuwa nachangisha michango tu kama mzee wa kanisa. Ninachangisha michango 300,000 hapa, namwambia baba, hii hela nenda peleka shambani, weka vibarua walime kesho. Leo ni Jumapili, Jumatatu vibarua wakalime, Jumanne tuwe wote kanisani hapa. Sikuwahi kumwambia mtu, nilijua si baba akiwepo tuko salama, baba asipokuwepo hatuko salama. Baba akiinua mikono yake juu kwa kuomba tunashinda, baba akishusha mikono tunashindwa. Naye Haruni na Huri wakajua ya kwamba aha, kumbe Musa akiinua mikono ushindi unatokea. Halafu mikono ya Musa imechoka, sasa weka mawe, kwa sababu na sisi wenyewe hatuwezi kuinua hivi, na sisi tutachoka. Weka mawe. Akaweka mawe. Walipoweka mawe, kwa hiyo mikono ya Musa ikawa juu muda wote. Mikono ya Musa ilipokuwa juu muda wote, Israeli waliwapiga Amaleki mpaka wakawateketeza wote.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Sasa utaangalia, unaona mtu anasema ni baba yangu wa kiroho, hawezi hata kumpelekea sukari, hawezi hata kumpelekea chumvi, hawezi hata kumnunulia nguo, hawezi hata kumtegemeza. Baba wa kiroho siku hizi wako busy kutafuta maisha. Wao watu tu wakitindikiwa wanakimbia, baba nimekuja unibariki, baba nimekuja uniombee.
Yule baba naye mikono ilishainama, kwa hiyo mtashindwa. Yesu Kristo asifiwe. Wengine wanasema ami babangu wa kiroho bwana anafanya kazi musti bwana. Babangu wa kiroho mimi anafanya kazi musti, eti nimpelekee hela, anazo. Wewe subiri sasa uone kama atakuwa anainua mikono juu yako. Yesu asifiwe. Nafundisha nini? Nafundisha ufahamu ya kwamba oho, ngoja nikuongezee mfano mmoja mwepesi. Kuna baba mmoja alikuwa na kanisa lina watu zaidi ya 1500. Sawa? Alafu baba yake wa kiroho alikuwa na kanisa lina watu kama 300 hivi. Ni dogo. Kwa hiyo huyu mtoto ana kanisa kubwa mara tano ya kanisa la yule. Siku moja huyu mtoto huyu wakati wa maombezi kwa jina la Yesu, akaweka mkono juu ya mtu mmoja. Kumbe kuna wachawi siku ile walikuja kanisani wamepatana, leo tunaenda kumuua leo. Leo tunaenda kumuua, tunammaliza kabisa. Akaenda, alipoweka mkono yule baba mchungaji akawa kama amepigwa shoti, anataka kudondoka madhabahuni. Alikimbia akaenda kudondokea ofisini. Aliomba, hakufunguliwa. Alafu muujiza wenyewe, yule baba ambaye alikuwa na washirika 300, ambaye ndio baba wa kiroho, baba mwenyewe ni mgonjwa, anaumwa kisukari. Kwa hiyo unapofika mchana unakuta amelala kwenye kochi pale. Ni mgonjwa anaumwa. Huyu baba alikuwa na washirika zaidi ya 1500, anaomba afunguliwe. Wazo likamjia, niende kwa baba. Wakaweka kwenye gari wakapeleka kwa baba. Alipofika pale anasema kalienda hivi kalirudi hivi. Baba wa kiroho akasema kwa jina la Yesu kuanzia leo uwe mzima. Akafunguka toka hiyo siku mpaka leo ninavyokufundisha hapa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ukishapata baba wa kiroho, mama wa kiroho, anapokuombea, anakuombea kama mwanae. Anapokwenda mbele za Mungu, anaenda mbele za Mungu kusema hivi, Mungu, yule mtoto uliyenikabidhi ili nikulelee, huyu hapa leo anaumwa, na uliniambia siku akiugua nimponye, ninamponya leo kwa jina la Yesu. Angalia leo ana laana, anatembea kwenye laana za babu zake na bibi zake. Na Mungu, siku ulipomuokoa ulinikabidhi ukasema nilelee huyu mwanangu, chochote kitakacho kugharimu siku nikirudi nitakulipa. Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu namfungua huyu kwa jina la Yesu. Unafunguka, unaolewa, unaoa, unasoma, unasomesha. Baba yako wa kiroho akikutamkia jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo siri ambayo wanayojua nafasi ya baba wa kiroho. Wakikutana na baba zao wa kiroho wanaweza wakaongea maneno mengi, lakini mwishoni anasema tu, baba ungenibariki kidogo kabla sijaondoka. Baba tu useme neno, useme tu neno. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Useme tu neno. Wanajua huyu baba akisema tu neno kuna vitu vinatokea. Akisema tu baraka, baraka zinakuja. Akisema tu ulinzi, ulinzi unakuja. Akisema tu ongezeko kiidadi, watu wanaongezeka kiidadi. Unasema tu baba, wewe sema neno tu. Yule mmoja akamwambia Yesu, wewe sema neno tu, wala uhitaji kusafiri kwenda paka huko, wewe sema neno tu. Watu ambao wanajua nafasi za baba zao wa kiroho. Watu ambao wanajua kwamba huyu ndio baba yangu wa kiroho, anaweza akanibariki nikabarikiwa, anaweza akaniinua nikainuliwa, anaweza akanishusha nikashuka. Kwa wanaishi na baba zao kwa tahadhari kweli kweli. Lakini leo unakuwa na vibinti samahani. Unakuwa na mabinti watumishi wa Mungu, akishakuwa mchungaji anaanza kujiona na yeye yuko sawa na baba yake wa kiroho.
Na akishaona na kanisa kubwa kumzidi babake wa kiroho, anaona kabisa alishampita hadi babake wa kiroho. Siku akishambuliwa anarudi kwa baba wa kiroho. Akirudi kwa baba wa kiroho, alishajitenganisha zamani, hawezi kupokea chochote kutoka hapo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Wewe ulishajitenganisha na babako wa kiroho, umeshambuliwa huko ndo unarudi. Baba, nimekuja uniombee, kakaenda hivi kakarudi hivi. Hata akisema maneno, Mungu anaona hana uhalali wa kukusemea hayo maneno. Akikutamkia baraka, Mungu anasema huyu hauna uhalali wa kumbariki yule, hata sio mwanao.
We ni mtu tu na mchungaji wake.
Unakaa kabisa, yaani unaona kabisa.
Watu wa Mungu, Yesu atujalie neema. Yesu atufanyie wepesi. Yaani nafasi ambayo mnaweza mkaelewa vitu ninavyofundisha, unaweza ukanyenyekea. Nimeona kabisa, yaani kuna mtu ambaye anajua huyu yule ndio baba, yule pale, yule ndio baba. Akifika kwa baba, hata kama amesoma ni profesa, hata kama ni rais, akifika kwa baba anapiga magoti anasema shikamoo mzee. Jina la Bwana libarikiwe.
Watumishi wa kizazi hiki sisi hapa. Watu leo wamekosa baba wa kiroho. Ndio maana mtu anaweza akaona maono, hana hata mtu wa kumshirikisha kumwambia nimeona maono ya namna hii amenichanganya, nifanye fanyeje? Nilikuwa kwenye maombi nimesikia hivi hivi na hivi sauti, nafanya fanyaje? Ndio maana unaona watu wanatokea tu YouTube. Alikuwa mlima ngapi huko, si mlima gani, anafanya maombi, amesikia sauti za mashetani, anakuja anasema Mungu ameniambia. Unajua kabisa huyu baba hana baba wa kiroho, huyu binti hana baba wa kiroho, huyu mchungaji, huyu nabii, huyu sijui mtume, sijui nani, hana baba wa kiroho. Angekuwa na baba wa kiroho angemshirikisha hizi habari, angemwambia hicho kitu sio cha kimungu. Lakini leo watu wana baba zao wa kiroho, wengine hawawaamini.
Yesu Kristo asifiwe. Ni swala tu la kuitana baba, baba, baba. Akienda kwenye maombi akisikia sauti huko, afu babake huyo aje kumwambia huyo sio Mungu, anasema hata mimi mwenyewe nina Mungu. Ah, una Mungu? Haya, tafuta baba mwingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Baba yako akikuombea, akikubariki unabarikiwa. Akikuombea uponyaji unapona. Akikuombea ufungulivu unafunguliwa. Nenda tu ukiwa na imani kwa huyo baba. Nenda tu ukiwa na imani, ukijua kabisa huyu mtu anazo baraka zangu. Ndio maana Elisha alijua ya kwamba Eliya anayo, yani mafuta yangu anayo. Manabii wana manabii wanamwambia, wewe unamfuatilia bwana wako, unajua leo anatoa leo, sema ninajua, nyamazeni, ninajua. Ninajua. Elisha, baki hapa, Bwana amesema niende paka Yordani. Anasema kama Bwana aishivyo sikuachi.
Kristo Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Baba mmoja wa kiroho anataka kufa. Alipokuwa anataka kufa, akamuita mwanaye wa kiroho. Akamwambia, njoo, Bwana amenitokea, ameniambia nakufa. Sasa nataka kuandika mirathi. Nenda kaniletee wakili ambaye ni mzuri kwenye kuandika mirathi ili niandike mirathi. Yule mtoto akapiga magoti mbele za baba akasema, baba nibariki kwanza kabla sijaenda. Akasema nenda kwanza. Mtoto anasema baba nibariki kwanza. Mtoto anapata wasiwasi, anasema asije akafa nikaenda huko namleta wakili kuja kuandika mirathi hapa nikakuta huyu baba amekufa tayari, afu hajanibariki. Baba niwekee tu mikono. Yaani ninapoenda kumtafuta wakili wewe umeshanibariki. Baba naye anasema nenda kwanza. Mtoto anasema nibariki kwanza. Leo watoto na baba zao wakikaa wanafanana, wako sawa. Huwezi kuona heshima ya mtoto kwa baba yake, huwezi kuona heshima ya baba kwa mwanaye. Baba naye wa kiroho akisimama anamwataki mwanaye, mtoto wa kiroho naye akisimama anamwataki baba yake. Ngoja nikufundishe kitu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mchungaji Salma, Bwana asifiwe.
Baba yako wa kiroho hata kama amekufa anaendelea kuzungumza mpaka leo. Asije akakuragai mtu. Siku moja baba mmoja wa kiroho wa Sauli anaitwa Samueli. Mnakumbuka Samueli ndo alimtia mafuta Sauli, eh? Alipomtia mafuta, siku moja Samueli akafa. Samueli alipokufa, yule baba Sauli akaenda kwa mganga akasema, nipandishie Samueli. Akapandishwa Samueli. Samueli alipoinuka anasema, yani mimi nimekufa bado unanitaabisha mpaka unanirudisha huku. Sasa kuanzia leo nakwambia, kesho jioni muda kama huu tutakuwa wote huku. Wale wa baba wa kiroho, usiseme Moses Kulola amekufa, usijidanganye hivyo. Usiseme Emmanuel Lazaro amekufa, usijidanganye. Usijidanganye baba huyo wa kiroho ameshakufa. Kwa sasa tunaweza tukamsema sema tu, hakufanya lolote, alituyumbisha, alitufanyia nini? Yule baba katika roho anaishi mpaka leo. Hapo alipo kwenye kiti cha enzi ana uwezo wa kusema ili kanisa ninalifunga, alafu kisiendelee chochote chechesi. Ninafunga upako, neema aliyokuwa nayo ikaondoka kabisa kwenye dhehebu zima. Watu wakabaki wakasema, baba alipokuwepo viwete alikuwa anatembea, baba alipokuwepo viziwi alikuwa anasikia, baba alipokuwepo. Leo hakuna hata mmoja aliyebaki na hiyo neema. Kwa nini? Wanaisema vibaya ile neema, wakidhani ya kwamba yule baba amekufa. Baba yule amekufa kimwili, ila katika roho anaishi mpaka leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wako watu wanainuka leo, wengine tunainuliwa, tumeinuliwa leo na Bwana, wengine tumeitwa leo tumjengee Mungu madhabahu Tanzania. Ni matokeo ya maombi ya hao baba wa kiroho ambao tunawadharau leo. Ndio alipiga magoti akasema hivi, Mungu, hata siku tusipokuwepo ulikumbuke taifa la Tanzania. Na Mungu anatuinua sisi kwa sababu ya kulikumbuka taifa la Tanzania. Anakumbuka maombi ambayo wakina Moses Kulola waliomba, wakina Emmanuel Lazaro waliomba, hao wakina Magembe au baba zetu wa imani waliomba, hao wakina Christopher Mwakasege walituombea na wanaendelea kutuombea. Mungu akitazama anatuinua sisi wadogo wadogo. Tukiinuka sisi tunaweza kuwadharau baba zetu wa imani. Mtu wa Mungu, unahitaji kuelewa hiki kitu ninachokufundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Baba yako akikuombea unapata ushindi. Mapito unayopitia, baba yako akikutamkia neno, unavuka kutoka kwenye haya. Ngoja nimalizie hapa, watu wa Mungu. Nitakuwa nimebakiza wajibu na ni kwa namna gani unampata baba wa kiroho. Ngoja nimalizie hiki kitu. Nilijifunza kitu kutoka kwa baba yangu wa kiroho. Na nilimwambia, nilimfuata, sikulijua vizuri ili somo ninalokufundisha. Nilikuwa namfuata kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana sana, mtu wangu wa karibu. Nilikuwa tu nikipata nafasi namuuliza, baba uko wapi? Natamani angalau nije nikuone kidogo nikusalimie. Nikawa namuuliza swali, baba, mbona vitu vinavyoendelea hapa kanisani Mungu anakuonyesha wewe? Nilikuwa nikishambuliwa usiku, sijalala usingizi, kunapokucha tu asubuhi baba ananipigia simu, umeamkaje huko leo? Yaani nikipitia tu misimu migumu baba ananipigia. Mungu anamuonyesha yule kwa sababu ya muunganiko mlionao katika ulimwengu wa roho. Watu wengi hatuna muunganiko nao. Jina la Bwana libarikiwe. Ni washirika wetu tu wa kiroho, sisi hata sio baba zao. Wengine tunachunga tu dhehebu moja la HHS, wala hatuna muunganiko. Mimi ni askofu wao tu, mimi hata sio baba yao wa kiroho. Hatuna muunganiko, hatuna spiritual connection. Kama hatuna spiritual connection, hata nikikuombea Mungu ananiuliza swali, unambariki huyu kama nani? Unataka kumlaani huyu, wewe ni nani? Unamsemea unayemsemea kama nani? Yesu Kristo asifiwe. Karibu swali, watu wa Mungu.